Tulikuwa marafiki sana wa vituo vya polisi kwamba tunataka tuikomboe nchi, tukomboe Watanzania. Kumbe tunakomboa tumbo la Mbowe. Na mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nayoongea haya naogopa kwamba nikisema uongo kuna hukumu itanipata. Kwa hiyo nasema bila kumuonea mtu. Kama yule kipofu walipoona baada ya Yesu kumfungua macho, walivyomuuliza akasema nalikuwa kipofu na sasa anafanya nini? Na mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Kwa hiyo Chadema ni sakosi ya Mbowe, ni chama cha mtu binafsi. Hiki chama kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hakina demokrasia, hakina maendeleo, kwa sababu mwenyekiti wake ni Nkurunziza. Kwani nasema uongo? Hii haihitaji usome chuo kikuu kujua ni Nkurunziza. Chama cha Mapinduzi tulikuwa na Mwalimu Nyerere akamaliza muda wake akaondoka, si ndio? Akaja Mwinyi aliyekaa muda mrefu ni Nyerere miaka 25. Akaja Mwinyi akakaa miaka 10 akafanya nini? Akaja Mkapa akakaa miaka 10 akafanya nini? Akaja Kikwete akakaa miaka 10 akafanya nini? Akaja marehemu JPM akafanya nini? Baadaye amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa bwana huyu mwamba, Chadema utasikia mwamba tuvushe, kumbe wanamvusha yeye. Wanamvusha yeye. Yeye toka wakati wa Mkapa yupo, wakati wa Kikwete yupo, wakati wa JPM yupo, wakati wa Samia Suluhu yupo. Ameking'ang'ania, alafu anataka wafundishe CCM demokrasia, yeye mwenyewe hana demokrasia. Chama hiki limekuweko hata hapa walipita, tuliita Chadema Digital. Ni wizi mtupu. Chadema Digital sio mali ya Chadema, imesajiliwa Kenya na yeye ndio mwenye hisa. Watu wameibiwa hela huku. Sisi wajanja tulipoanza kuhoji na kudadisi, ukatengenezwa uadui. Kuna ufisadi mwingi sana. Pesa inachangishwa, pesa ya ruzuku anapata mtu mmoja. Mamba na sungura, nani anajua habari ya maji? Mamba na sungura, nani anajua habari ya maji? Ukitaka kujua habari za maji unamuuliza mamba, kwa sababu anashinda kwenye nini? Sasa mimi nani anaijua Chadema kuliko mimi hapa? Hapa kijijini anajifanya mtu kindakindaki, Chadema naijua. Mimi nimehudhuria vikao vya mikakati na mipango namna ya kukabiliana na CCM. Na niwaambie, baada ya Mheshimiwa Magufuli kufariki, tulizani itakuwa mteremko, kwa sababu tulijua Samia amekuja ni mwanamke, hatoweza kazi. Tukajua marehemu aliacha miradi mikubwa ya bwawa la Nyerere, hatoweza kuifanya huyu mwanamke. Tukajua marehemu aliacha mradi wa treni ya umeme, miradi mikubwa, tukajua hatoweza kuendesha ndege, haiwezekani, uchumi hauwezi kukua. Lakini Samia Suluhu Hassan ameonyesha weledi na umakini mkubwa kwamba taifa hili liko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa sababu mimi ni mbishi, ni mdadisi, lakini nafikiri kimantiki, nikatafakari, nikalinganisha, nikafananisha, nikahitimisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinastahili kuendelea kuongoza nchi hii, kwa sababu hivi vyama vingine ni vyama vya mizaha, vya utani, vinawachezea watu. Tulikuwa tunapiga kelele kwamba wamama wanajifungulia chini, hakuna madawa, madarasa, tulilalamika. Amefanya kazi kubwa ambayo wananchi Heshima pekee tutakayompa na maua tutakayompa ni kumpa wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa ili atembee kifua mbele, si ndio jamani? Hiyo ndio heshima tutakayompa. Hatutegemei tukute rangi rangi hizi zingine, tuzime zote tuwashe, tunazima zote tunawasha kijani. Hebu sema Ndalambo, tunazima zote kwa sauti, tunafanyaje? Tunazima zote, tunazima zote. Achaneni na usanii wa wakina Mbowe, sipoteze muda, hakuna matumaini kule. Ni kama chombo kinachoruka angani hakijui kinakokwenda.